Sanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Ibuchiwa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to yaule ndewe tafadhali sana a ete chu chini a ete make makala mose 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 a ete bila dana basha atolende bene bene ete bile ibate apana to mango tenda bitolinda la na toli munenda la iya talolela kwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibane ba député to chakole bobile na to ba mutu etela time itu.
Ninao matumaini wewe ni mzima wa afya na uko salama salimini. Jambo na karibu mfuatiliaji wa channel ya kwetu ya The JoFa Media, na kukaribisha tena kwa mara moja ama nyingine kwa moyo mkunjufu kufuatilia habari zetu za hivi punde. Ikiwa leo media kwako tajielekeza huko maeneo ya Rutshuru ambako hali inazidi kuwa tete siku baada ya siku, mirindimo ya risasi inazidi kusikika kunako maeneo mbalimbali. Ni baada tu ya kuachiwa huru kwa masaa 24 iliyopita kwa kundi ya wazalendo 59 waliojitetea kutetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka Fizi miezi kadhaa iliyopita. Wazalendo hao wametoka jela kuu ya Goma, Kivu Kaskazini, liitwalo Munzenze, walipokaa siku moja kwa kosa la kujibizana risasi na kundi ya waasi wa M23 inayozaniwa kuungwa mkono na kudhaminiwa kivifaa na serikali ya Rwanda ya Bwana Paul Kagame huko Kibumba, mtaa wa Buhumba. Kundi hilo yake Bwana William Yakutumba limeanzisha shambulio upya dhidi ya M23 hii tarehe 14 Aprili mwaka 2022 huko Bushusha Bwito, karibu na kijiji cha Kichanga, Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndani ya kijiji cha Rusekera na Mudugudu, risasi nyingi zimetatarika asubuhi ya Ijumaa majira ya saa 3. Duru zetu toka eneo la pambano zaeleza kwamba wazalendo hao wanaendeleza kupambana na kuonesha uwezo mkubwa licha ya kukabiliana na matatizo mbalimbali kama hivyo ya ukosefu wa chakula. Wazalendo hao wanaendelea kutumia silaha kama vile mabunduki, mishale na silaha zingine za asili ili kwenda kukabiliana na janga hilo ambalo linaendelea kutekelezwa na waasi wa M23 maeneo kote Kivu Kaskazini. Wakaaji wameongeza na kusema wameridhishwa na kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ya kuachia wazalendo hao ambao wana moyo wa kujitolea ili kwenda kutetea udongo wa mababu zao. Huko huko Rutshuru, mwili usiokuwa na uhai na usio na kichwa uligunduliwa Alhamisi ya April 13 mwaka 2023 chini ya vilometa vidogo pembezoni mwa gereza ya Nyongera Kiwanja, kufuatia matukio mara kwa mara ya utekaji nyara na uporaji wa usiku. Wakaji wa mtaa wa Nyarukwangara uliopo Busanza huko Rutshuru, eneo ambayo M23 inaendelea kuyamiliki mpaka sasa. Hawa wanalala misituni. M23 zinazidisha shambulizi ya maposition za jeshi la FARDC dhidi ya raia wa nchi hiyo. Ameyasema hayo Eme Mukanda Mbusa, notable wa huko Rutshuru. Bwana Eme Mbusa amealika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuungana na wazalendo ili kwenda kujaribu kukimbiza M23 na kuvunja maconnection zao walizozipanda nchini humo.
Hali ya usalama katika tarafa la Rutshuru leo siku ya tatu tarehe 14 mwezi wa 4 ni mapambano ambayo inaendelea saa hizi tangu saa 3 ya asubuhi ndani ya groupement ya Bishusha inayopatikana kwenye sheferia ya Bwito, sio mbali na kijiji ya Kichanga. Ndani ya kijiji cha Rusekera na Mudugudu, masasi kwa sasa iko inalia na inaonekana ni mapambano kati ya CMC Nyatura Wazalendo na M23 ambayo haipendi kutoka kwenye udongo ya Kongo.
Na hii mapambano ilianza na 9h na mpaka sasa ni masasi ambayo inasikilikana kwa mbali, na hiyo mahali masasi nalilia sio mbali na Kichanga. Na tutajulisha tu kama mtaani Rutshuru wazalendo walionaswa Kibumba ambao walikuwa wanafanya vigilance contre M23 waliweza kuachiliwa huru baada ya kufanya siku moja kwenye jela kuu ya Munzenze. Watatu ndani yao waliweza kufariki na wengine waliweza kuachiliwa kisha pression ya kutoka ngambo na ngambo. Lakini ni kujulisha kama wazalendo, bila wazalendo kama leo inji imeenda, kwa sababu wazalendo walikuwa hapo kufanya resistance, na wakuu viongozi wa etat de siege pahali ya kubembeleza wazalendo kuwapongeza, imekuwa sasa kuanza waintimide na kutaka kuwafunga. Hiyo sio mzuri. Wazalendo hawaombe chochote kwa mtu, wanajitolea kimwili na kiroho kusema udongo ya mababu yao isiende. Ni kusema kitu ambacho mnapasha kuwasaidia nayo kama viongozi ni kuwapatia pole na kuwaencourager seulement, lakini kwanza waambia mnawafunga, hiyo haitakuwa mzuri na mtakuwa mnapatia vile vile adui anayekuwa M23 nguvu. Na watu zaidi ya 14 waliweza kukua kidnappé kuanza tarehe 8 huu mwezi. Huko ni kwenye groupement ya Busanza ambako insécurité imekuwa ya mingi sana, watu wanakuwa kidnappé, watu wanalala kwenye mapori, na hata kuna mtu mwingine ambaye mwili wake ulikuwa umefariki na kukata kichwa ulipatikana kwenye kakilima hapo ni kiwanja. Ni kusema tunaomba wakuu viongozi wa region CIRGL, SADC, EAC waone gisi ya kufanya nguvu chini kurudisha autorité de l'etat kwenye tarafa la Rutshuru. Ni kusema kurudisha autorité de l'etat ni kurudisha FARDC na polisi huko na kumrudisha administrator wa territoire hata Mwami Ndeze ambaye wamekimbia saizi. Hiyo ndiyo maombi ya raia wa Rutshuru. Mimi ni Notable Mukanda Mbusa kutoka Rutshuru Bwito.
Eme Mbusa ameongeza na kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahitajika kuwaunga mkono wazalendo ambao ni wageni kunako eneo ya Kivu Kaskazini. Wamefunga safari na kutokea Fizi kujielekeza huko kwenda kusaidiana nao ili kwenda kudumisha usalama. Serikali ya Kongo inahitajika kuwasaidia ipasavyo. Tambua kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa nchi ambazo zinakabiliana na matatizo ya kivita tangu miaka kadhaa, inaendelea kupambana na makundi mbalimbali zinazoshikilia silaha kinyume na sheria kama vile ADF, M23, Ngumino Twirwaneho Android kunako milima ya Uvira, Fizi na Mwenga. Kundi hizo zinapelekea raia wa nchi hiyo kupoteza maisha na kuyahama makazi yao upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni hapa kabisa tunafikia mwisho ya machache tuliyokuandalia. La kwangu jina Banza Alain Taxis. Unaweza kulike, kusubscribe na kushare channel ya kwetu ukiandika The JoFa Media kwenye ukurasa wako wa YouTube.